Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, habari ya usiku. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitazungumzia jinsi ya ukiwa katikati ya maadui, jinsi ya kuwakomesha waondoke kabisa. Nilipigiwa simu moja na mtu mmoja kwamba yeye anafanya kazi ofisini, lakini pale ofisini kuna watu wanampiga vita sana. Kuna watu wanamkomesha sana, yani kumchongea, wakati mwingine kuiba vitu ili aonekane yeye ameiba, yani vitu kama hivyo, yani fitina fitina nyingi. Kwa hiyo nitakufundisha remedy leo jinsi ya kufanya unapokuwa katikati ya maadui. Katikati ya maadui na huna jinsi ya kutoka pale, huna jinsi ya kuwakwepa. Kwa mfano labda wewe ni mfanyakazi ofisini, huwezi kuacha kazi, utaharibu familia yako, familia yako atashindwa kupata mahitaji ya muhimu. Sasa utafanyaje unapokuwa katikati ya maadui? Huwa nafundisha mara nyingi kuhusu kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni garlic, lakini ile fresh. Sio cha unga, hii kitunguu saumu cha kawaida. Hiki kitunguu saumu ni roho. Hii ni roho, na nimeshafundisha jinsi ya kumtambua adui yako, kinakuletea katika ndoto. Nimeshafundisha jinsi ya kuita fedha kwa kutumia kitunguu saumu. Sasa leo tutakitumia jinsi ya kusambaratisha maadui. Uko katikati ya maadui, unanyanyasika, unateseka, unafanyiwa fitna. Utatakiwa uchukue punje za kitunguu saumu. Utahesabu una maadui wangapi pale ofisini. Kwa mfano una maadui wawili. Utachukua punje za kitunguu saumu hivi mbili. Halafu utachukua marker pen. Waandike hao maadui. Kitunguu saumu kina migongo mitatu. Mgongo wa kwanza, wa pili na wa tatu. Huku juu unaandika jina la adui. Kwa mfano adui anaitwa Rami. Rami, tufanye Rami. Utaandika kwa marker pen nyeusi au ya blue. Hivi umeandika jina la adui, halafu utaandika pembeni vitu ambavyo unataka kitunguu saumu kikufanyie. Utaandika ufukuzwe, fukuzwa kazi. Jitahidi kubana mwandiko kidogo, fukuzwa. Labda unataka apate ajali, pata ajali, lakini awe anakupiga vita kweli, kwa sababu kitunguu saumu huwa hakidanganywi. Hii ni spirit, ni roho. Halafu ama utaandika ondoka, ondoka hapo ofisini, ondoka. Kwa unaona juu huku kwenye mgongo wa kitunguu saumu unaandika jina, huku unaandika na unachotaka afanye, labda apaugue, apate ajali, apate mkosi, andika chochote unachotaka. Na kitunguu saumu punje ya pili andika adui wa pili. Sasa sijajua na maadui ya ngapi. Kama una maadui watano, tumia punje tano za kitunguu saumu. Kwa hiyo utaandika majina yao na kitu ambacho unataka kiwatokee. Halafu ukishamaliza utakiombea kwa nguvu kwa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, universe. Utamwomba Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya hiki kitunguu saumu. Asante kwa sababu kitunguu saumu hiki ni roho. Ewe kitunguu saumu, na kuamrisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, yani universe. Fulani na fulani wamekuwa wakinitesa, nataka uwapeleke jehanamu, uwapeleke katika mateso makali, mateso ya upanga, njaa, tauni, wanyama wakali. Utakiombea kitunguu kama dakika 15 nzima, dakika 10, 15. Halafu chukua hivi vitunguu saumu, nenda kavitupe jalalani mbali na nyumba unayoishi. Usijaribu kabisa kutupa nyumba unayoishi. Jalala la mbali, tafuta majalala ambayo ni machafu sana. Kuna majalala ambayo ni machafu, rusha kule. Unasema kuanzia leo na warusha kwa nguvu ya kitunguu saumu. Halafu subiria majibu ndani ya wiki 6. Ndani ya wiki 6 hapo katikati, lazima hawa watu wote uliowaandika watapata matatizo. Ila tu ni kwamba wawe wamekufanyia kweli, sio unawachokoza wewe, wanakurudishia alafu neno unafanya kitunguu saumu kitarudisha kwako. Hii ni roho. Kwa hiyo hakikisha wamekuchokoza, wanakuharibia maisha yako, wanakuharibia kazi, wanakuharibia riski. Fanya hivyo, utaona nguvu za ulimwengu. Universe ina nguvu sana. Hivi vitu vimeletwa na Mungu kwetu kwa ajili ya kutusaidia ili kusudi tuweze kusaidika. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninatumia remedies, home remedies, tiba za nyumbani, Tiba ambazo zinapatikana sokoni tu na utazipata kwa urahisi sana. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Usipige usiku. Usiku wakati mwingine simu inakuwa chaji, wakati mwingine inakuwa nimechoka. Kwa hiyo ukiona pia simu iko busy sana, niandikie message, nitazijibu. Inachukua kama risali moja au mawili, nakuwa nimeshakujibu. Pia ukitaka ushauri zaidi utalipia, kwa sababu huku YouTube unafundisha bure. Ukiona hujaelewa kabisa, utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Halafu na tunatibu vidonda vya tumbo, ninatibu magonjwa sugu, mpendwa mtazamaji. Vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi au fibroids, ugumba, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume. Ni vizuri uwahi mapema kabla hujawekewa mpira. Tezi ya prostate inapovimba, lakini hii inasababishwa na kutokufanya tendo la ndoa mara kwa mara, mara nyingi sana. Ukimchunguza huyu mtu utagundua kwamba alikuwa hafanyi tendo la ndoa mara kwa mara. Sababu wale wazee ambao enzi za ujana walikuwa wakishiriki tendo la ndoa mara kwa mara, wengi hawapati hii tezi dume, labda apate magonjwa mengine, lakini sio hii tezi dume. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, utatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30. Na tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, pamoja na kinyama kinachoota hapa kwenye jicho kuelekea jicho jeusi, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asma, mafua sugu, kohozi sugu, allergy ya mafua na macho, dozi ni wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini hatua ya kwanza, lakini pia kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Kwa wewe mwanaume ambaye una upungufu wa nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Mpenzi utakuta anaondoka, anarudi, anakusumbua, yaani unakuta mtu amebadilika haeleweki. Wakati mwingine anakuwa anafanya bila kupenda. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara. Unataka pesa kila siku, unataka biashara, unaona maisha hayaendi. Hii dawa ni ya kuoga, kuchoma na kujipaka, na tunatuma popote nje ya Afrika. Tunatuma kwa ndege DHL ndani ya Afrika, hasa nchi za jirani na Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ninatuma kwa mabasi. Kuna mabasi ya Takwa, kuna mabasi ya Kraski, kuna mabasi mengi sana yanaenda hizo nchi. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Bye.